إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أحبتي في الله، لن أطيل معكم هذه الليلة، إنما الرسالة التي سأوجهها إليكم في هذه الليلة المباركة إن شاء الله، وفي هذا المسجد المبارك إن شاء الله، هو أن عدد الأديان كثير، وأن الدين الصحيح وأن الدين الوحيد الصحيح هو واحد، ألا وهو الإسلام. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, usiku huu wa leo sitopenda kuchukua muda mrefu katika kuzungumza na nyinyi, kwani tokea siku ya jana ninahisi uchovu wa hali ya juu, kwa sababu rihla yetu ya kidawa ilianza tokea tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka huu 2016, na tumepita maeneo mbalimbali. Tulianza na Johannesburg, tukaenda Rustenburg, tukaenda East London, tukaenda Queenstown, tukaenda Durban, na leo tupo hapa kwenu, na kesho insha Allah tutakuwa tuna muhadhara wa kuaga katika jiji la Johannesburg. Mada yangu itahusiana na tukio zima lililotokea hivi punde ndani ya msikiti huu. Mtu mmoja asiyekuwa Muislamu kuikubali na kuipenda na kuufata dini yetu tukufu ya Uislamu. Maudhui yangu itakayokuwa fupi inasema adadul adyani kathir walakin ad-din as-sahiha wahidun. Idadi ya dini ni nyingi sana. Dini zilizopo duniani ni nyingi sana, lakini dini iliyo sahihi kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dini moja, nayo ni dini ya Uislamu. Qala Allahu ta'ala fi surati Ali Imran, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Ali Imran kuthibitisha ya kuwa Uislamu ndiyo dini pekee iliyokuwa ya haki na iliyo sahihi kabisa. Amesema, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam.
Hakika dini ya kweli kabisa, hakika dini iliyo sahihi kabisa, hakika dini ya haki kabisa mbele ya Allah ni dini ya Uislamu. Wa fi nafsi sura, surati Ali Imran, يقول المولى جل في علاه في موضع آخر: ومن يبتغ غير الإسلام دينا ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. ومن يبتغي غير الإسلام دينا, atakayejifanyia dini nyingine kinyume cha Uislamu, atakayefuata dini nyingine isiyokuwa Uislamu, atakayejichagulia dini isiyokuwa Uislamu, falan yuqbala minhu, kamwe kabisa huyo hatokubaliwa. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, wa huwa fil akhirati la min al-khasirin, na yeye akhira atakuwa miongoni mwa wale waliopata khasara. Inna rabbana amarna nahnu ma'shara almuslimin an natamassaka bilislami haqqa at-tamassuki ila akhiri lahzatin fi hayatina. Amarana an natamassaka bilislam hatta almaut. Mola wetu ametuamrisha sisi Waislamu kushikamana na dini yetu tukufu ya Uislamu mpaka dakika za mwisho kabisa katika maisha yetu. Katika sura hiyo hiyo Ali Imran, yaqulu al-Maula jalla fi ulah, ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuha alladhina amanu, nidaun min arrahmani ila ahli al-iman. Laqad khatabana ربنا جل في علاه في القرآن الكريم أكثر من 90 مرة أو أكثر من 89 مرة. يا أيها الذين آمنوا، نداء نويته من الرحمن kutoka kwa Allah ila ahli al-imani, kuelekea kwa watu wa iman. Na Mola wetu ametunadi, ametusemesha, ametukhatib ndani ya Qur'ani tukufu kwa sigha ya ya ayyuhalladhina amanu takriban mara 89 hadi 90. Na hii ni miongoni mwa khitab min arrahman, khitabun wa nidaun min arrahmani ila ahli aliman, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Allah, haqqa tuqatihi, ukweli wa kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msife isipokuwa hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Ikhwata alislami wal iman, inna alislama huwa dinu al-anbiyai war-rusul. Uislamu ni dini ya manabii na mitume.
Atadruna hadhihi alhaqiqa? Atadruna hadhihi alhaqiqa? Ukweli huu mnaujua kama Uislamu ni dini ya manabii tokea Adam alayhi salam mpaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sa'utikum ba'd al-amthilati التي تدل على أن الأنبياء والرسل كانوا مسلمون. Nitakupeni baadhi ya mifano michache kabisa inayoonyesha kwamba manabii na mitume walikuwa ni Waislamu. Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala amethibitisha katika suratu Al-Baqara kwamba alikuwa ni Muislamu. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu walaqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Na ni nani mwenye kukataa mila, desturi, thakafa, utamaduni wa Nabii Ibrahim alayhi salam kama sio yule ambaye ni mpumbavu wa nafsi? Walaqad istafainahu fi dunya, hakika Ibrahim tumemteua na kumchagua hapa duniani. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, na hakika yake akhira atakuwa miongoni mwa wale watu waliowema. Mahallu shahid, idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin. Kumbukeni Mola wake alipomwambia silimu, ewe Ibrahim, akasema nimejisalimisha kwa Allah mlezi wa ulimwengu. Uislamu haukuishia kwa Ibrahim, bali Allah anasema Ibrahim aliacha wasia yeye na Yaqub kwa watoto wao kwamba washikamane na Uislamu. Qala ta'ala, wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub. Ibrahim alitoa wasia yeye na Yaqub, wasia kwa watoto wao kushikamana na Uislamu. Ya baniya inna Allaha astafa lakumuddin. Tazama lugha ya Kiarabu ilivyo. انظر إلى هذه اللغة العظيمة المباركة، لغة القرآن ولغة الإسلام ولغة نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Hakusema idh qala ya bunayya, kasema idh qala wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu. Hakusema ya bunayya. Ingekuwa ya bunayya ingelikuwa kasemeshwa mtoto mmoja. Kasema ya baniya. Hunaka farqun baina ya bunayya wa ya baniya. Angesema ya bunayya ingekuwa amesemeshwa mtoto mmoja, kama Luqman alivyomsemesha mtoto wake akasema ya bunayya la tushrik billah. Lakin Ibrahim na Yaqub yukhatibuna jamia abnaihim, wanawasemesha watoto wao wote, wanasema ya baniya, enyi watoto wetu, inna Allaha astafa lakumud-din, hakika ya Allah amekuteulieni, amekuchagulieni dini. Dini gani? Ni dini ya Uislamu. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, basi msikubali kufa isipokuwa hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu.
Yaqub alayhi salam lamma hadaratuhu alwafah, Nabiyullah Yaqub lamma jaahu malakul maut wa huwa ala firashi almaut, alipotembelewa Nabiyullah Yaqub na malakul maut, alipolala katika tandiko, kitanda cha sakaratul maut, akiwa mwishoni mwishoni mwa maisha yake, aliwakusanya watoto wake wote akasema, am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut, am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut, au mlikuwa mashahidi nyinyi pindi Yaqub umauti ulipomfikia? Idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di, kumbukeni alipowaambia watoto wake akiwa katika sakaratul maut ya kuwa enyi watoto wangu, mtaabudia nini nyinyi baada ya mimi kufariki? Inna Yaquba alayhi salam rabba fakana ni'ma almurabbi. Nabiyullah Yaqub aliwalea vyema watoto wake na wakaleleka katika dini sahihi ya Uislamu, katika tauhidi iliyo khalis, katika aqida iliyo sahihi na iliyo salimu. Watoto wakajibu wakasema, qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim. Lam yataraddadu, innama fi nafsi al-lahdha وهكذا فورا أجابوا أباهم يعقوب عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام لما سألهم ماذا سيعبدون بعد موته قالوا فورا ومباشرة نعبد إلهك وإله آبائك. Hawakusita, hawakunyamaza. Baba yao alipowauliza wakati anafariki, mtaabudia nini baada ya kufariki kwangu? Wakasema tutamwabudia Mola wako na Mola wa wazazi wako. Kisha wakawataja wazazi wa Yaqub. Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim. Wakasema tutamwabudia Mola wako na Mola wa wazazi wako, baba zako Ibrahim. Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq. Tutamwabudia Mola wako, Mola wa baba zako Ibrahim na Ismail na Ishaq. Kisha wakamwelezea Mola mwenyewe ni nani, wakasema ilaha wahida, ilaha wahida, ni Mola aliye mmoja, hana mshirika, hajazaa, hajazaliwa na hana mfano wa kitu chochote. Kisha wakasema wa nahnu lahu muslimun, wa nahnu lahu muslimun. Baba, usiwe na wasiwasi na sisi, kwake yeye tutakuwa ni Waislamu walio wazuri. Ikhwata alislami wal iman, alwaqtu la yasi'uni an u'tikum mithalan ba'da mithalin lilanbiyai warrusul. Wakati si rafiki hauniruhusu kukupeni kila mfano wa nabii na mtume, ushahidi unaoonyesha kuwa walikuwa Waislamu, lakini nitaendelea kukupeni mfano mdogo kabisa.
Na mifano iliyo michache, Nabiyullahi Suleiman alayhi salam. Suleiman kana muslim am lam yakun muslim? Uridu minkum aljawab. Nabiyullahi Suleiman alikuwa muislam au si muislam? Nahitaji jawabu. Muislamu eh? Alipomwandikia Balqis malikatu Saba, malikatu Yaman, malikia wa Yemen, alipomwandikia barua, tazama barua yake inaonyesha yeye ni Muislamu. Anaeleza yule mwanamke alipopokea barua ya Suleiman akasema, qalat inni utiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Aliwaita baraza lake la mawaziri, aliwaambia kwamba nimepokea ujumbe, kitabu, barua iliyotukufu na nzito kabisa, imetoka kwa Suleiman, imebeba anwani ya bismillahir rahmanir rahim. Haya, alla ta'alu alayya wa'tuni muslimin. Anawaambia, ninakuamrisheni haraka kabisa, acheni kutakabbar na kujiona na kujipandisha na kujifanya kuwa nyinyi ni watu wa uluwan fil ardi wa fasada. Ninakuamrisheni njoeni haraka kwangu musilimu na muwe Waislamu. Baadaye Bibi Zulaikha alipokuja kusilimu alisema, qalat rabbi innani dhalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Akasema, ewe Mola wangu, mimi nimedhulumu sana nafsi yangu kuwa katika dini isiyokuwa sahihi na kuabudia jua kinyume chako wewe Mola wangu. Leo hii nimejisalimisha kwako, mimi nimekuwa Muislamu pamoja na Suleiman alayhi salam. Ndugu zangu, manabii na mitume wote walikuwa ni Waislamu. Mayahudi wamesema Ibrahim ni Myahudi, na Manasara wamesema Isa ni nani? Ni Mnasara. Zaamat alyahudu anna nabiy Allah Ibrahim alayhi salam kana yahudiyan, wa zaamat an-nasara anna nabiy Allah Ibrahim alayhi salam kadhalika kana nasrani. Mayahudi wamedai Ibrahim ni Myahudi mwenzetu, na Manasara wamedai Ibrahim ni Mnasara mwenzetu. Angalia Qur'ani ilivyokuja kukata shauri, ikasema waqalat alyahudu ma kana Ibrahima yahudiyan wala nasraniya ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya. Hakuwa Ibrahim Yahudi wala hakuwa Mnasara. Idh lam yakun yahudiyan wala nasraniyan idhan madha kan? Kama hakuwa Myahudi na hakuwa Mnasara, kumbe alikuwa ni nani? Allah anasema walakin kana hanifan muslima, lakini alikuwa ni mtakatifu Ibrahim, mkwasi kabisa, asiyejua ibada ya masanamu wala shirki, na alikuwa ni Muislamu. Ndugu zangu, Uislamu ni dini ya manabii na mitume. Mifano hii michache ninaamini kabisa itakuwa ni yenye kututosha. Lakini alajab alujab, almuslimun fi asrina hadha عندهم شيء غال غال جدا Walakinnahum la yuhissuna wala ya'rifuna ma indahum min hadha ash-shay' al-ghali ath-thamin. Lakini cha ajabu na cha kusikitisha, Waislamu wana kitu ambacho ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Waislamu wana kitu chenye thamani kuliko lulu na almas na kila kitu katika dunia hii, lakini Waislamu wameshindwa kutambua thamani ya kile ambacho walichojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hal sahih anna jamia almuslimin yuqaddiruna alislam? Nikuulizeni swali, ni kweli Waislamu wote tunauthamini Uislamu? Bali wengi tumebaki kuwa Waislamu wa majina. Walkhibratu dallatna wa allamatna anna adada almuslimina kathir walakinna adada almu'minina qalil. Uzoefu na tathmini yaonyesha ya kuwa Waislamu ni wengi sana, lakini waumini ni wachache sana. Nyinyi mnasemaje? Kweli uongo? Waislamu wa jina ni wengi sana, wasiojitambua, wanaoishi kama wanavyoishi wanyama. Tena bahati mbaya zaidi, wale wenye majina mazuri mazuri mazito katika Uislamu ndio wamedata, wameharibikiwa kabisa. Mtu anaitwa Muhammad hana Uislamu hata chembe. Mtu anaitwa Abdullah hana Uislamu hata chembe. Mtu anaitwa Abu Bakar, mtu anaitwa Umar. Lakini leo thamani ya Uislamu wanajua wasiokuwa Waislamu. Ndugu yetu hapa kalinganiwa muda mfupi tukakubali kuwa Muislamu. Bali tathmini inaonyesha kila kukicha duniani Wakristo wanatoka katika dini yao na kuja katika Uislamu. Uislamu ni dini na Ukristo ni dili. Hal taarifuna alfarqa baina hadhihi alkalimatain? Mnajua tofauti baina ya maneno haya mawili? Shehe wangu, unajua tofauti baina ya dini na dili? Shehe Waziri, unajua tofauti ya dini na dili? Nani ameshawahi kusikia maisha yake msikiti umeuzwa? Johannesburg nimepelekwa kanisa, limewekwa bango linauzwa. Jamaa alipoona kwamba sasa biashara imedoda, hailipi tena, mjengo mzima na Bwana Yesu yuko juu katandikwa msalaba, anauzwa jumla jumla. Nikisema Bwana Yesu usije ukasema shekhe sasa mbona anamdhalilisha. Qur'ani haijamuita Yesu, imemuita Isa. Ijapokuwa Yesu huyo ndio huyo huyo ambayo sisi tunamtambua kwa jina la Isa. Waislamu sisi Waswahili tunasema asiyekujua hakuthamini. Sisi hatuthamini dini yetu tukufu ya Uislamu. Lakini leo yaonyesha Uislamu unakwenda juu sana na unapelekwa juu na watu ambao wamekuja kusilimu baadaye. Mtu anaweza akasilimu akasoma Uislamu akatokea kuwa shekhe na muhadhiri na analingania Uislamu. Tunaona katika Peace TV wengine wazungu kabisa, kasilimu, ana miaka 9, ana miaka 5, anatoa mawaidha. Weye uliozaliwa katika Uislamu humfikii hata kucha yake, lakini kwa sababu hii ni dini ya Allah, yeye ndiyo anayeendesha dini yake. Iftakhir biislamik, na kuomba sana jifakharishe kwa Uislamu. Waraddid daiman wa abadan waqul ana muslim, daima jifakharishe, tembea kifua wazi, sema mimi ni Muislamu. Kinachotugharimu Waislamu wa sasa hivi ni madhehebu, ama sio Sheikh wangu?
Leo mtu baada ya kusema mimi Muislamu, tunajisahau kiasi kikubwa. Utasikia mtu anasema sisi ni mashafi, sisi ni masuni, sisi ni kadha wa kadha, wale kadha, sisi kadha. Majina yote tuliyojipachika sisi, hamna jina hata moja ndani ya Qur'ani. Na niko tayari kumchallenge mtu yoyote katika hili, bali Qur'ani imetaja jina moja tu, jina moja tu. Kasome mwishoni mwa Suratul Hajj, qala ta'ala huwa jtabakum wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj, wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj. Yeye Allah ndiye aliyekuchagueni na aliyekuteueni, hajakupeni uzito katika dini. Huwa sammakumul muslimina min qabl, yeye ndiye aliyekuiteni kuwa ni nani? Ni nani? Ni nani? Haya majina tumeyapata wapi sisi? Haya mengine tumeyapata wapi? Haya ni matashi ya watu, ndugu zangu. Allah hajasema enyi mlioamini mcheni Allah ukweli wa kumcha na msifariki isipokuwa hali ya kuwa nyinyi ni wafuasi wa imamu fulani au dhehebu fulani. Hakuna aya kama hiyo, bali aya inasema enyi mlioamini mcheni Mola wenu ukweli wa kumcha na msikubali kufa isipokuwa nyinyi ni Waislamu. Ikiwa tutashindwa kujua thamani ya Uislamu, basi tuzinduke pindi tunapoona Wakristo wanaacha dini yao na wanaingia katika Uislamu. Nihitimishe darsa yangu kwa kukuhusieni nyinyi Waislamu wa Afrika Mashariki mnaoishi katika nchi hii ya South Africa. Najua wengi wenu mmekuja hapa kutafuta maisha, na wala si vibaya na sio haramu kutafuta maisha. Waswahili tunasema mguu uliotoka umefanyaje? Mtume kauombea. Na Mwenyezi Mungu anasema fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, tawanyikeni katika ardhi, tafuteni fadhila za Allah. Na katika Suratul Ankabut anasema ya ibadi inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun, enyi waja wangu ardhi yangu ni pana sana, nendeni kokote, lakini msisahau kuniabudu peke yangu mimi tu mniabudu. Tathmini yaonyesha vijana wengi mlikuwa mna dini huko mlikotoka, lakini mlipokuja hapa mmebadilika ghafla. Muislamu anatakiwa kuwa kama jabali. Almuslim yuradu minhu an yakuna kaljabal lianna aljabala la yataharrak bi ayi rihin min alaryah. Muislamu anatakiwa kuwa kama jabali. Jabali hata upepo uje vipi hautikisiki. Lakini Muislamu akiwa kama bendera inakuwa ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wanawachuoni wanasema bendera idha rihu malat mala haithu tamilu, popote pale upepo unapoenda ndipo pia bendera unapoenda. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqullaha ittaqillaha haithuma kunt, mche Allah, mche Allah, mwogope Allah popote uendako, popote ulipo. Ucha Mungu si nyumbani tu, ucha Mungu hapa pia tunahitaji. Lakini naomba pia nikiri jambo moja, kulikuwa na baadhi ya vijana nyumbani hawakuwa wana dini sana, lakini walipotoka wakaenda katika nchi za nje wamebadilika ghafla na wamekuwa na dini. Kwa hiyo inategemea hidaya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu tujifakharishe kwa Uislamu. Waislamu tuthamini Uislamu. Waislamu tuutangaze Uislamu.
Waislamu, inasemekana wananchi wa South Africa si wagumu kukubali kuingia katika Uislamu. Fanyeni kazi basi, angalau kila mtu aende akhera hali ya kuwa angalau kamlingania mtu mmoja hadi kamsilimisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, li an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin ni'am. Allah akimuongoa mtu mmoja kupitia kwako wewe, basi ni bora kwako kuliko hata ngamia mwekundu. Wakati huo ngamia mwekundu ndio alikuwa kipando chenye thamani kuliko vipando vyote. Hapa kwenu gari gani yenye thamani kuliko magari yote? Ukipanda unaonekana mambo sio mabaya, eh? Jeep, Range, eh? Ni zaidi ya hata nini mtu mmoja akiingia katika Uislamu. Kwa hivyo mimi niwapongeze ndugu zangu, uhaniu hadha al-akh al-sheikh alladhi daa hadha ar-rajul ila al-islam hatta aslam. Nampongeza yule bwana ambaye amemlingania mtu njiani, tukamsimamisha, akamlingania, akampa dawa, kakubali kuwa Muislamu, hatimaye kaja msikitini kasilimishwa. Hani'an laka thumma hania, hongera sana ndugu yangu kwa kazi hii kubwa kabisa uliyofanya. Mwisho kabisa ndugu zangu, nitoe shukrani kwa fursa hii, kwa kukubali kutupa muda wenu na kutusikiliza, pia uongozi wa msikiti kutupa nafasi ya kuongea nanyi. Kama nilivyotangulia kusema, tokea tumefika tarehe 21, siku zote tunaongea zaidi ya mara moja au mbili kwa siku, kwa hivyo tuna machovu ya hali ya juu. Nadhani kwa haya machache tutakuwa tumetosheka. Hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman, waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman, aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ruddana ila al-islam raddan jamila, وردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اجعلنا دعاة لك يا أرحم الراحمين، كما جمعتنا في هذا المسجد المبارك اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا، بارك الله فيك.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunapenda kuchukua nafasi hii kumshukuru kwa kiasi kikubwa kabisa Sheikh wetu Sheikh Nurdeen Kishk kwa mawaidha na nasaha mzuri alizotupatia. Lakini pia tunapenda kuchukua nafasi hii kushukuru uongozi na komiti nzima ya Masjid Ummul Mu'minin Aisha hapa SLM katika maeneo ya Sunnyside Pretoria, katika jiji la Pretoria. Na tunapenda kuambia Waislamu, muhadhara wenu huu umeletwa kwenu kwa ufadhili mkubwa na ihsani kubwa ya ndugu zenu watatu. Tunapenda kuwashukuru kwa juhudi zao ambao wamefanikisha leo hii Sheikh wetu, ndugu yetu Sheikh Nurdeen Kishk tumemsikia. Kwanza tunapenda kumshukuru ndugu yetu Maalim Chama kwa juhudi yake kubwa, ufadhili wake umewezesha Sheikh Nurdeen jioni hii amezungumza na sisi. Lakini pia tunapenda kumshukuru ndugu yetu Ramadhani kutoka Pretoria North ambaye ufadhili wake na juhudi zake zimewezesha jioni hii Sheikh Nurdeen amezungumza hapa katika maeneo ya Sunnyside Pretoria. Tunapenda kumshukuru ndugu yetu Juma kutoka Pretoria West.
Kishki TV, nuru ya dini yako.